Ya mwaka 2006 inataka darasa moja kwa ngazi ya elimu ya msingi kuwa na wanafunzi 45. Elimu ya msingi hapa Zanzibar bado inaendelea kukabiliwa na uchache wa madarasa na baadhi ya skuli kuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani.
Idadi ya wanafunzi 79 kuelekea 84. Idadi ya wanafunzi inafikia, imeanza kutoka 55 mpaka 79 kulingana na darasa lenyewe. Sasa changamoto hii kwa walimu wakati wa kufundisha inatia vigumu sana.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais kutusaidia, maana tunapata tabu sana ya kuandika, maana tuko wengi na alafu tunapata shida sana.
Changamoto ambayo inatukumba kiasi ambacho wanafunzi miongoni mwa kitu kinachochangia kwamba hawafahamu. Labda kuthibitisha hilo, madaftari haya unaweza ukakagua ukaona hali halisi ilivyo, ya kwamba watoto kiukweli kazi wanafanyiwa kubwa ni walimu, maana mwalimu anakuwa yuko ubaoni, ile nafasi ya kuwazungurukia wanafunzi finyu hapati.
Changamoto zilizotukabili katika skuli yetu ni kwanza ni uhaba wa madarasa, madarasa ni kidogo, wanafunzi ni wengi. Hiyo ni ya kwanza, changamoto ya kwanza. Alafu na walimu vile vile tunao kidogo. Changamoto nyingine, walimu hatuna ofisi ya kufanyia kazi. Ofisi yetu ndio kama hapa mnapotuona tunafanyia tukiwa nje, hali kama hii, mazingira hayapendezi. Mazingira haya wakati wa jua mtihani, wakati wa mvua mtihani.
Shule yangu ina idadi ya wanafunzi 1758, wanawake 865, wanaume 893. Kwa wakati huu tunakwenda mkondo mmoja kutokana na upungufu mkubwa wa walimu. Mwalimu mmoja anaweza kufundisha darasa la kwanza mpaka la tano, la kwanza mpaka la saba, mwalimu huyo huyo mmoja. Na tumefanya hivyo kutokana na kwenda mkondo mmoja kwa uchache wetu wa walimu.
Takriban wanafunzi 411,099 wameandikishwa kwenye elimu ya msingi 2021-2022. Idadi hii ya wanafunzi walioandikishwa kuanza elimu ya msingi hapa Unguja inaifanya serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kujipanga na kuhakikisha inapunguza changamoto ya uhaba wa walimu.
Suala la uhaba wa walimu lipo, lakini ni katika hii mikakati ambayo kama wizara na serikali imekwenda kuyafanyia kazi kwa karibu zaidi. Tamko la Mheshimiwa Rais limetoka, agizo linaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba na hili suala la uhaba wa walimu litaondoka, kama si kupungua kabisa, litakwenda na litaondoka, kuweza kuhakikisha kila mwalimu anafundisha wanafunzi wasiozidi 25 ndani ya darasa la maandalizi na wasiozidi 45 ndani ya darasa la msingi.
Imehakikisha vyumba vya madarasa 289, skuli mpya 23 zimejengwa kwa mwaka 2021-2022. Takriban ya wanafunzi 411,099 wameandikishwa kwenye elimu ya msingi. Takwimu hizi ni kwa Unguja pekee.
Kabla ya kujengewa skuli hii, awali tulikuwa tuna skuli mbili ambazo skuli hizo ni Mwanakwerekwe F na Mwanakwerekwe H. Skuli hizi zilikuwa na jumla ya wanafunzi 2372. Skuli hizi kwa kweli zilikuwa katika hali mbaya, zilifikia hata hatua ya kufungwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu majengo yake yalikuwa ni machakavu sana. Lakini tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maamuzi yake ya busara na yaliyokuja kwa wakati muwafaka wa kutujengea skuli hii ya kisasa kabisa yenye miundombinu bora.
Kamili ya uongozi wa serikali hii ya awamu ya 8 imehakikisha fedha zilizopatikana kwa mkopo nafuu wa ahueni ya Uviko 19 zinatumika katika kuboresha sekta ya elimu Zanzibar na kuhakikisha majengo mapya ya skuli dahalia na skuli za watoto wenye mahitaji maalum zinajengwa.
Pesa zile ni bilioni 83.5 ambazo tumezitumia ndani ya mwaka mmoja katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pesa zile zimesaidia sana.
Huko nyuma tulipotoka, bajeti ya maendeleo ya sekta ya elimu tulikuwa tuna range 5 to 6 billion, zile ni 83, ni more than 12 times. Maanake kama tungeendelea na ile trend tulikuwa tunaenda nayo, basi baada ya miaka zaidi ya 12 ndio tungepata haya mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya mwaka mmoja.
Ujenzi wa majengo mapya ya skuli unakwenda sambamba na uwekaji wa vifaa vya kusomeshea na kujifunzia. Ukuaji wa teknolojia ni moja ya jambo lililozingatiwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Kwa jina naitwa Ghazal Juma Maulid, nasoma skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan, darasa la 7. Tunaonesha mfumo uliotayarishwa na Wizara ya Elimu. Mfumo huu unaweza kusaidia wanafunzi kujipima wenyewe na kuyamudu masomo yao hata kama ukiwa nyumbani, kwani mfumo huu unapatikana online. Sasa tunaingia kwenye mfumo, utaweka nambari ya token. Tukishaweka nambari ya token, tutaingia, utaambiwa tafadhali subiri kidogo. Sasa hapo kama tunavyoona mfumo ushafunguka, tunaingia kwenye quiz. Unachagua somo lolote unalopenda. Ukishachagua somo na utachagua mada unayoitaka, utaambiwa subiri kidogo na maswali yataanza kuja. Utaanza kujibu maswali. Pia mfumo huu, kwani mfumo huu unaweza kutusaidia sisi wanafunzi kujitathmini nini tunafanya na nini tulichosoma katika maskuli yetu hii.
Hakika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imekusudia kuwapunguzia wanafunzi masafa ya kufuata elimu kwa kuhakikisha kila eneo lenye uhitaji wa skuli linajengwa skuli.
Sasa serikali ya awamu ya 8 hasa kwa kipindi hichi mpaka 2025 na bila shaka mpaka kuendelea, kuna vipaumbele vinne vikubwa. Ya kwanza ni miundombinu kama alivyosema, madarasa, hostels, nyumba za walimu. Na madarasa haya, madarasa ambayo yana standard watoto 45, tunaweka viti, kunaweka meza, tunaweka computers ambazo watoto watasoma pamoja na vifaa vya maabara ili tutayarishe vijana. La pili ni watenda kazi. Wizara ya Elimu ni wizara kubwa, ina wafanyakazi wengi, lakini tunataka smart wafanyakazi. Kwa hiyo kwenye walimu tutaendelea kuajiri kwa sababu kuna mahitaji ya walimu vijijini. Kuna skuli zinaofanya kazi uhaba wa walimu 40 skuli moja, kwa mfano Mwambe. Tutajitahidi, serikali akitupa kibali, tutaajiri walimu na kuwapeleka sehemu mbalimbali.
Ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya 8 kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeamua kutekeleza sera ya elimu kwa vitendo na kuhakikisha inapunguza changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hapa Zanzibar.
Hatua hizi za ujenzi wa madarasa pamoja na skuli mpya katika miradi ya maendeleo katika nchi yetu tutaziendeleza. Mwaka huu 2023 tutaweka fedha nyingi zaidi kuliko ambazo tumeshaweka tayari.